Sasa tumekuja kwenye eneo la tukio, na pengine kabla sijamkaribisha mgeni wetu rasmi kwa tukio lililo mbele yetu, niwaalike tuombe. Niwaalike tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa nafasi uliyotupatia kuwa katika eneo hili ambapo shule inayoleta utukufu kwa jina lako inajengwa. Sasa tunalo tukio lililo mbele yetu. Mtumishi wako sasa anapoliendesha, tunamweka mikononi mwako, uwepo wako uwe nasi, tuongoze katika jina la Yesu Mwokozi wetu, amen. Nitumie nafasi hii kumkaribisha mgeni wetu rasmi kwa ajili ya tukio lililo mbele yetu. Mchungaji, karibu sana.
Wapendwa, tunamshukuru Mungu kwa jinsi alivyotujalia kufika katika hili eneo ambalo amependa huduma za kazi yake ziweze kufanyika za utume, hasa kupitia shule. Na tunamshukuru Mungu kwa sababu leo tumeazimisha miaka 150 ya utume katika jimbo hili la Lake Tanganyika Field. Tunachowaomba ni kwamba utume uzidi kuendelea zaidi kuliko ulivyofanyika huko nyuma kwa kusherehekea miaka 150. Yaani utume uendelee kwa kasi mpya, hali mpya na nguvu mpya. Kila mmoja afanye wajibu wake. Kwa hiyo tunapokwenda kwa ajili ya uzinduzi wa jiwe hili la msingi kwa ajili ya kazi ya Bwana katika maeneo haya, nipende kusema ya kwamba mimi Mchungaji Ching'oro Magoti, mkurugenzi wa uwakili Union ya Kusini mwa Tanzania, kwa niaba ya Mchungaji Daktari Godwin Lekundayo, leo hii tarehe 21 jiwe hili la msingi linazinduliwa rasmi kwa ajili ya ujenzi wa kazi ya Bwana kujenga shule katika eneo hili. Kwa maana hiyo, tunapoangalia jiwe letu la msingi hili na kulifungua, linatuwakilishia ya kwamba jiwe letu la msingi kwa ajili ya ujenzi wa shule yetu limefunguliwa rasmi kwa ajili ya ujenzi.
Amina. Amina.
Tunasemaje kwa ajili ya jambo hilo? Amina. Bwana azidi kutukuzwa na kuzidi kuinuliwa katika eneo hili milele zote.
Naomba asome maandishi yaliyoko hapa.
Maandishi yanasema, Kanisa la Adventista wa Sabato Field ya Ziwa Tanganyika, mnara huu umewekwa mahali hapa kama kumbukumbu ya sherehe za maadhimisho ya miaka 150 ya utume wa kanisa ulimwenguni ambazo zimeambatana na uzinduzi rasmi wa ujenzi wa shule hii ya sekondari. Sherehe hizi kwa ngazi ya field hii zimefanyika mahali hapa katika mtaa huu wa Kalalasi kuanzia tarehe 19 mpaka 21 Disemba 2024.
Bwana Yesu asifiwe. Tumetangaziwa kwanza kuijenga shule. Napenda nimwalike sasa mgeni wetu kwa ajili ya kutuombea, kuleta ombi la mwisho, kutuombea Bwana atupe umoja, atupatie nguvu ya kujenga hii shule, lakini na kuendeleza utume.
Yes. Yeah. Yes.
Mchungaji, karibu.
Tunaomba jamani. Tunaomba, tunaomba, tunaomba. Tuombe.
Jamani, tuombe, tuombe, tuombe. Tutulie, tuombe.
Tuombe. Mchungaji mwema, Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa uwepo wako kuwa pamoja na viongozi wetu wa Lake Tanganyika Field, pamoja na wachungaji na wakurugenzi na washiriki na makanisa yote ambayo yameungana pamoja kwa ajili ya sherehe kubwa za kusherehekea miaka 150 ya utume. Pamoja na hilo, kusherehekea kazi kubwa ambayo inakwenda kufanyika na jiwe hili ambalo limezinduliwa leo kwa ajili ya ujenzi wa shule.
Endelea kuwabariki watoto wako hawa, kawapatie umoja, mshikamano, amani. Viongozi wa ngazi za field na wakurugenzi, maofisa wa field, pamoja na wachungaji wa mitaa, pamoja na makanisa, wazee wa makanisa, umoja, amani ikipatikana kwao na mshikamano, mambo makubwa yatatendeka mahali hapa. Tunakushukuru hata leo umeonekana katika changizo kwa mianzo ile, inatupa picha ya kwamba hakika ushindi umepatikana. Sasa tutakapotoka hapa, kila mmoja akafanya wajibu wake, kwa kuwa michango hii itahitajika sana kwa ajili ya kujenga majengo, fedha zitahitajika sana, vitu vitahitajika sana. Baba, ukawape moyo wa ukarimu, wakatende kwa ajili ya utume wa eneo hili. Na tunaomba Baba, hata ile kamati inayoshughulika na mambo ya elimu kaibariki, kaipatie njozi na ndoto. Mkurugenzi anayesimamia idara ya elimu kampatie mafunuo kwa ajili ya maeneo haya. Viongozi wetu pia wa field kawapatie maono na njozi kubwa kwa ajili ya mafanikio makubwa hapa. Mipango itapokuwa ikipangwa na kuletwa makanisani ikazingatiwe, ikazae matunda. Hivi karibuni tunahitaji kuona muujiza katika maeneo haya, misingi ya majengo ikiwa imeanza, majengo yakiwa yameinuka kwa utukufu wa jina lako, majengo yaliyo bora, majengo yenye viwango, majengo yanayokutukuza wewe. Ulete wanafunzi toka pande nne za dunia waje kusoma hapo kwa utukufu wa jina lako. Shule hii ikaitwe kwa jina lako, ikaliinue jina lako, ikawe shule ya uinjilisti, mambo makubwa yakatendeke. Baba, eneo hili tunaliweka kwako, nenda kalilinde kwa namna ya pekee. Ndivyo tuombavyo na kuamini umetenda na utazidi kutenda, katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu tunaomba, amen.
Bwana awabariki. Sasa hapa ndio mahali pa kuchukua vitu.
Naam, baada ya huduma hiyo sasa ni wakati wa kurudi, na kama mnavyoona watu bado ni wengi kabisa, watu ni wengi, wakati wa kurudi.